Wasanii wa Tanzania wa muziki wa Bongo Flava, taarabu pamoja na vikundi vya ngoma za utamaduni watapata fursa ya kushiriki katika matamasha yatakayofanyika nchini China mwaka 2024, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya mwaka wa ushirikiano wa utamaduni wa utalii kati ya China na Tanzania. Sasa hatua hiyo ni matokeo ya ziara ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nchini, ambapo Tanzania na China zimekubaliana kwamba mwaka 2024 uwe mwaka wa kukuza ushirikiano wa utamaduni na utalii, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya mahusiano ya kidiplomasia baina ya China na Tanzania. Taarifa hiyo imetolewa jijini Beijing katika mkutano wa balozi wa Tanzania nchini China Mbelwa Kairuki na naibu mkurugenzi mkuu wa idara ya ushirikiano wa kimataifa wa Wizara ya Utamaduni na Utalii ya China Zhang Weijun. Hizi ni Kasi Update, mimi ni Yusuf JR.